Asante Yesu, asante Mungu. Kwa hivyo popote ulipo, tunakukaribisha kwa ibada hii, ibada hii ya Injili ni ibada ambayo imekubalika. Tunakukaribisha popote ulipo uweze kukaribia, tuweze kushiriki pamoja ibada hii ya Mungu, na Mungu atakubariki, Mungu atakuonekania. Ni jambo nzuri kumkimbilia Kristo kila wakati na kumshukuru Mungu, maana tunatimiza maandiko kwamba na tumtafute Kristo Yesu. So popote ulipo tu mpendwa, ningekusihi uingie ndani ya ibada hii, tujumuikane pamoja kwa ibada hii. Tutaabudu Mungu kwa ibada hii, tutasifu Mungu, tutasikia neno kutoka kwa mtumishi wake, tayari ashafika hapa, na Mungu wa neema atatubariki. Thank you Jesus. Takaribisha kitengo cha uimbaji kiko hapa, kitaimba. Kitengo cha uimbaji kiko hapa kitaimba, lakini kabla sijakaribisha hicho kitengo, ningependa tu twende mbele zake Bwana tumwambie Jehova asante kwa ajili ya kutufikisha jioni ya leo, asante kutufikisha hapa. Ni masaa ya kushukuru Mungu, kisha tutaabudu, tutasifu na tutasikia neno la Bwana, maana mtumishi yuko tayari ndani ya nyumba hii kwa ajili ya kutuhudumia. Thank you Jesus, asante Bwana Yesu, asante Mungu, unaweza, unastahili sifa na kuabudiwa. Pendwa, twende mbele zake Bwana, tushukuru Mungu, shukuru tu Mungu, maana ni kwa neema kufika masaa haya, ni kwa neema kufika wakati huu, ni kwa neema kufika kwa ibada ya Jehova, ibada ambayo imekubalika machoni pake Kristo Yesu. Shukuru tu Mungu popote ulipo, ambia tu Mungu asante kwa kunileta kwa ibada hii, asante kwa kunileta mahali hapa, maana ni mahali ambapo panastahili sifa, ni mahali ambapo wengi tunakuja tunapona, tunakombolewa hapa. Shukuru tu Mungu kwa ajili ya mapenzi yake, maana ni kwa mapenzi na ni kwa neema tu wewe kufika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Wengi wangetamani kufika hapa lakini hawajaweza kwa sababu ya pilika pilika za hapa na pale za kishetani, za kiudhaifu, magonjwa, maradhi. Lakini wewe Mungu amekupa uzima na uwezo, unaweza ukaenda mbele zake Bwana bila kuangalia mtu, bila kuangalia jirani, ukaenda mbele zake Bwana kuambia Mungu asante kwa kunipa uzima, asante kwa kunipa uhai, maana ni kwa neema tu, yani ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu sisi kuwa wazima, ni kwa neema tu sisi kupatikana hapa, ni kwa neema tu sisi kupatikana ndani ya Kenya, ni kwa neema. Wenzetu wamepoteza maisha, wenzetu wamepitia hali ngumu, lakini ni kwa neema Mungu ametuwezesha kufika masaa haya na sekunde hii na dakika hii. Basi tushukuru tu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaambia Mungu mambo yako yote siku ya leo. Unaweza ukaongea na Mungu wako, maana ni masaa ya kuongea na Mungu, kumwambia asante. Sasa nimeingia kwa ibada, nataka niongee nawe kwa ajili ya nyumba yangu, nataka niongee nawe kwa ajili ya kazi yangu, nataka niongee nawe kwa ajili ya mipango yangu. Unaweza ukaongea na Mungu, maana it is better my brother, my sister, kucommunicate na Mungu kila wakati, maana tunatimiza maandiko. Hata kuambia Mungu asante, asante kwa uhai, asante kwa uzima, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa nguvu zako, asante Yesu. Baba, ninasema asante maana unastahili. Tumekuja mbele zako masaa haya ya jioni kwa ajili ya kukushukuru na kukusifu Jehova, kwa sababu ya uhai ambayo umetupa. Tunashukuru neno lako, tunashukuru mipango yako, maana mipango yako ni ajabu, neno lako ni la ajabu. Watu wako wanamiminika mahali hapa kwa ajili ya kushirikiana pamoja nasi, kwa ajili ya kuliinua neno lako, kwa ajili ya kuinua mwili wako, kwa ajili ya kuinua utukufu wako Jehova. Angalia my brother ameshafika mahali hapa, my sister ameshafika, mamangu ameshafika, wazee wanamiminika, vijana na watoto wote wanaingia ndani ya ibada hii kwa ajili ya kusemezana na wewe. Bwana Yesu nasema achilia nguvu sasa, achilia uwepo, achilia Roho Mtakatifu akaweze kuchukua usukani, akaweze kutawala mahali hapa katika jina.